Tiririka, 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 Yesu moyoni mwangu. Tiririka, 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 Mungu maishani mwangu. Niishi kwako, niishi kwako, niishi kwako Bwana wangu. Nifikiri yako, nifikiri yako, nifikiri yako Mwokozi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami napenda zungumze siku ya leo, napenda zungumze kwa habari ya maisha ya ukweli. Ukweli ni kitu ambacho kinaweza kukuingiza hasara, lakini hatima yake ni kitu ambacho kinaweza kuwa na faida sana katika maisha yako yote. Ni kweli wakati mwingine unapozungumza ukweli na unapoishi maisha ya kweli, ni kweli unaumia sana, lakini bado ukweli inatakiwa kusimama nao hata kama unakufa, baki na ukweli. Nami nazungumza kiukweli katika wakati huu unapopitia, kiukweli si wakati ambao rafiki kwangu, kwa sababu umepunguza vingi spidi yangu, lakini bado nazungumza ya kwamba ni heri uishi maisha ya kweli kuliko ukajifanya una maisha yenye uheri sana au ukajifanya kwamba uko vizuri sana wakati kuna jambo ambalo haliko sawa. Nami nazungumza nini? Nazungumza ya kwamba ukweli kiujumla siku zote ni kama kitu ambacho kinakuingiza hasara, ni kama kitu ambacho kinakupitisha katika moto, ni kama kitu ambacho ni upanga, lakini bado ishi kwenye ukweli. Kwa sasa kiujumla siko sawa, hata nguvu ya kuomba kiujumla kwa sasa sina kabisa. Nguvu ya kuomba kwa sauti kubwa kama nilivyokuwa nikiomba hapo mwanzo, kwa sasa sina kabisa. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Ninatambua ni heri kabisa unapoumia haionyeshi kabisa unaumia, kuliko unapoumia unajifanya uumie. Kwa sasa nimeona maisha yangu ni kama ninaishi maisha fulani ya kubeti katika vitu fulani. Kwa hiyo nimesema kwamba Mungu, mimi nakuabudu Mungu katika sura ya ukweli na naishi maisha ya ukweli. Hebu Bwana, natamani sana nione hatima ya jambo hili litafika wapi. Kwa hiyo nimekuta sina nguvu kabisa ya kuomba kwa sauti, lakini nimebaki tu na dua ndani ya moyo wangu, nikimsihi Mungu kwa habari ya dua tu na kumtaka Mungu kwa habari ya dua tu, ili yamkini Bwana akiona vema anivushe hapa, ili yamkini Bwana akiona vema anitoe hapa. Nazungumza nini? Ishi maisha ya kweli, hata kama itaonyesha na kuumiza, hata kama itaonyesha na kugharimu, hata kama itaonyesha kupitisha mahali pa maumivu, bado pambana sana kuishi maisha ya kweli. Ukweli ndio dira sahihi ya maisha ya mwanadamu. Nje ya kuishi katika ukweli, basi utaishi katika uongo. Lakini kwa sasa najua sina nguvu ya kuita Mungu kwa sauti, sina nguvu ya kutamka, ya kuomba kwa nguvu, lakini bado nilichobaki nacho ni kumsihi Mungu kwa dua tu na kumsema Mungu, yamkini unitoe katika njia ya kubeti, nitoe katika maisha ya kubeti haya, kwa sababu nimeona kabisa kama nitaishi maisha ya kubeti na kubahatisha, kijumla sio maisha yenye ukweli sana, bali nitatamani sana kuishi maisha ya ukweli sawa sawa